Huyu ndio ule wa supermarket. Aliulizwa tu hi beautiful, akasema hi tu. Alafu hivyo ndio alifuata huyo Mrussia mpaka kwa hiyo Airbnb. Sasa naona Wakenya wamekasirika, wameingia kwa comments, wametusi huyo Mrussia. So haya, the guy was just going straight to the point. Eh? Hello, how are you? I like you. Do you live here? Come with me. Kenyan lady anajipeana kama discount. One of the ladies said, I'm single. Boyfriend broke. Lakini hawa wasichana haki wananichekesha we. Haya, huyu mwingine alisema, haya, kuna huyu anasema they are cheap, they are very cheap like cabbages or a bunch of kale. According to the video, all Kenyan ladies are single depending on who is asking the question, including your wife and my wife. Aki kumbe nowadays no need of skirting, just straight to the point. Give me modo, second step is chewing. The next minute kakona unzipped dress saying, when you come back to Kenya, call me. But the way, what's wrong with Kenyan ladies? What's wrong with Kenyan ladies? Maybe his voice is brainwashing ladies. Now how will the shop owner react? Sorry girls for what happened, but ukiona mzungu, run for your life. We need to install more dignity in our girls. She did what other people are doing without camera. She was about to say, I don't do locals. Or that Russian man has supernatural powers. After 9 months, a Russian baby must be born in Kenya. Love is blind. Please use sunglasses. I can't imagine the trauma after they see post like this one. Watajificha wapi jamani? Sometimes kuweni na huruma. Poverty is the enemy. Russian Egonga said tomorrow he is also a sharing video for men which he had good time with. Confirm for us if the Russian guy wives has created a WhatsApp group. Where? You will get some are pregnant. Are the ladies rich now? Pastor Awor smiling, waiting these ladies to join his church to be healed. Ladies are after money na wazungu. I think this man was using a charm from Russia. The Russia guy is in mind was like, I can't mind to test the Royco in you. The man tried if his juju is working. Hello, you are cute. Fellow Egonga episode 2. It's part of their wealth. No married woman in Kenya. It depends who asking for that thing. But I've not seen him eat these ladies. They were just going there. How do you know they did it? Her food was spiced, well garnished, si Royco. Woi, ona sasa, who will manage to control a Russian virus? Tamaa, women, why don't we try to think twice at least? I think men have learned something, eh? It's not like before. From fishers of men to fishers of married wives.
What if it was a good-looking Mzungu woman? Most men would fall for the trap. Beauty without brains. Look like my long-time past ex. And she promised to come back when the Russian guy came to Kenya, surely. Those are not our women, these are Russian women. I never knew they are this cheap, or maybe they like knocking too much. The Russian man hit what you couldn't. Women who can't do without makeup sukua low upstairs. ARVs in large supply, please. No more wasting money, guys. Just come, a cup of water is enough. Brainwash, I think so, ama? I suggest Naivas imtoe hapo, she belongs to the street. Cheap than soda, cheap than chicken, as cheap as much as such. From her looks, you may see she's justice of high court. From the job she is doing, who can refuse? Kenyan ladies fear pregnancy, but no HIV AIDS. So cheap like chips waru. Busy looking for money nowadays, we love SIM 2, not SIM 1. I love your dress. Come with me. So, so simple. Cheap like scrums. I won't blame our ladies. It's poverty and lack of self-control. What if they were killed? The Russian boy just come with 5 sentences. Hello, how are you doing? You are looking good. I'm from Russia. My English is not that good. Eh? Would you mind coming with me? Royco to the world. Where is the girls here? I know our Kikuyu ladies never disappoint there. Bora pesa atapata. Uwi. Kwani huyu the Russian boy ai? Kenya bahati mbaya. Alafu mimi hapa nikiitisha namba naambiwa unataka kufanyia nini namba yangu. Kuambiwa tu you dress beautiful ukapeana vitu haraka. Ingekuwa ni mimi kwanza, ningeangaliwa kiatu kupanda hivyo kwa kichwa, anakutana na forehead ingine kidogo unasikia niko na familia. Wajinga kabisa, kaka ni wife, kaa ni wife wangu, haki ya Mungu ni kuleft hivyo hivyo. Huyu Russian guy angeishi Kenya mwaka mmoja pekee, hapo Kanairo mungefukuza mabibi zenu. Sijui mbona aliharakisha kutoroka mapema. Angejiachilia mzigo after Kanairo kumenuka. Wakisikia wewe ni Mkabondia wanahepa. Desperation of highest order. Sisi tukisema tupewe wanasema wako na periods, alafu nilipe simu ya mkopo na rent. Hata mtu akiwa mrembo aje, kuna vitu akiwa nazo unajua tu huyu ni bure. Muliona hairstyle yake? Hata huyu alisikia ni poa akasema anarudi. Now ARVs zinawagoja. Alafu mimi hapa naambiwa you are not my type. Sasa pia mimi sahi I'm not your type. Sahi mimi ni hey, I'm from Kakamega, my Kiswahili is not good. Can I see you in the evening? Akikataa anaishia hapo, hakuna mambo ya talking stage. Weird. Tushawajua. Ndio maana ukikataa hakuna kuforce.
Kuturn off nikiturn on kwa mwingine. Wacha watu wa Na akasema call me next time. Ha. Mbona hadi leo sijaona hata mmoja alisema anything about this situation, especially wale waligongewa na wakugongwa. Alimuona akajua ameomoka, alafu amewaachia kirusi. Kenyan ladies why? Kwani sisi hamtuoni? Sisi tu ndio tuko. Kwani mnataka agonge aje? Si imewashinda, acha awasaidie. Imagine yeye amegonga ngapi na wewe ushagonga ngapi since year ianze. Tamaa mbaya imewapooza. Ni kabila gani kwanza tuanzie hapo? Hawa ladies hukaa classic ndo huwa cheap kama nguo za mtumba. Alafu kuna mimi hapa naambiwa nilete title deed kwanza. Na wewe unanunua crate mzima ya Chrome, then anasema I have a boyfriend. The funny thing, anapiga 360 na stranger she has barely known for a minute. Damn. Some women don't respect themselves. Ni mbaya. Russia wameamua kutugongea home and away. Imagine ingekuwa ni mwanaume Mkenya, matusi angepewa hapo hata angelingwa na hiyo sunlight. Murusi na virusi kutoka Urusi. Na venye huku wanatujifanyia expensive, sijui tu mafea tena ununue guarana na nyama na umutu umpee tip, nishanuka. Alipewa free, ikifika kwako anakuambia I know my worth. Kenya ni Kenya walai. Hawa wanatusomanisha ufala planning, planning kabisa. Wanawake wa Kenya wamesema hii ndio mwaka ya kukula white meat. Wangu anakaa Roysambu, kitu tu ingemuokoa ni language barrier in case angekutana na huyo Mrussia. Ho, stori ya kuwekewa standards na mwanamke ilimalizwa na Mrussia. Kenyan men will never see Kenyan women the same again. Huyu madhe namjua anaitwa Susan. Sasa nini kinakuuma? Aliambiwa piga 360 na akapiga mbele ya watu, shenzi kweli. I'm not here to judge anyone. We don't have any rights to judge anyone under the sun. Kenya ukiwa na pesa unakulwa hata na mbunge. Imagine anajiona ana feel vipi? Ama sahi watapitia njia gani? Ama ndio hivyo hatoki nje ya nyumba tena? Russia lazima tufike na ni kama safari ya Singapore imekuwa cancelled. Ai, kwani ni wengi aje? Na akashika mimba yake. So tuseme the secret is I'm a Russian and my English is not clear. Ebu gojea nijaribu nione kama ataitikia. Wacha wagongee kabisa, huo ni ukweli wenu sababu ya skin. Wanaume wa Kenya itabidi mjibleach ndio ikue easy kwenu. Imagine huyu ni anti yangu na ako na watoto wanne. Woi, we need peace men. Ameze madawa sasa. Dawa ya mitego ni kutegua. Umaskini itawapotoza wanadada. Maslay Queens. Wacha wakulwe wanaringa sana. Sema hivyo ukiwa Mkenya uone vile unatemewa mate. Some ladies hadi kuongea kizungu ni shida. Let's go to my house. And she says, okay, idiots.
Kumbe wasichana si wachoyo, sisi ndio weusi. Practice makes perfect. I'm Kichache from EA. Kwisha hii itanitesa. So guys, what do you think about it? Nitaendelea na kuwaletea episode after episode.